Katika mwendelezo wa vipindi vyetu katika jukwaa letu la Young Insight Podcast, leo tuko na social media manager. Atatufundisha makosa mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyafanya katika mtandao, ndio maana hatuoni mafanikio makubwa ya kibiashara. Karibu sana.
Asante sana dokta.
Nafurahi sana kuwa na wewe studioni. Siku nyingi sana nimekuwa nikitamani kukualika. Umekuwa ukiwa na udhuru wa hapa na pale, lakini nashukuru leo nimekupata.
Asante sana, nashukuru pia.
Kwa wale ambao ndio wanaanza kukuona leo, kukutazama hapa katika kipindi chetu cha Young Insight Podcast, wanapenda kujua wewe ni nani na unajishughulisha na nini?
Okay. Kwa majina yangu mimi naitwa Neema Kaniki. Mimi najishughulisha na masuala ya kutoa ushauri kwa watu wanaofanya biashara kwa njia ya mtandao.
Okay.
Yes.
Labda watu wengine ambao hawajui nini maana ya mtandao, unamaanisha ni biashara iliyo wapi?
Okay. Hata hivyo ni kweli watu wengi wanachanganya. Tukizungumzia biashara mtandaoni, mtu anaenda mbali zaidi, anafikiri unaongelea mambo ya labda network marketing. Lakini mimi siko na wale watu ambao wanafanya network marketing. Of course kama unafanya network marketing lakini biashara yako hiyo ya network marketing umeingiza kwenye mtandao, labda unajitangaza kupitia Instagram au Facebook, mimi ndo sasa hapo nitaanzia hapo. Lakini mimi tu nadili na wafanyabiashara wanaouza bidhaa za kawaida, wanauza nguo, viatu, vifaa vya simu au simu zenyewe, lakini duka lao kubwa limekuwa ni kupitia mtandao wa Instagram, Facebook au mitandao mingine ya kijamii. Hao ndio mimi nafanya nao kazi.
Okay, kwa hiyo wewe unashughulika na mtu yeyote ambaye anataka kuongeza wigo wa wateja kupitia mitandao ya kijamii.
Ndio.
Unaweza ukatutajia aina ya mitandao ya kijamii ambayo umekuwa ukiwasaidia watu wengi kuongeza mauzo?
Kwanza kabisa mtandao ambao nimekuwa nikiwasaidia watu wengi na ndio mtandao pendwa na kwa wafanyabiashara wengi ni mtandao wa Instagram.
Wow.
Na ukifuatiwa na mtandao wa Facebook.
Wow.
Watu wengi sana walikuwa, mara ya kwanza kabisa watu walikuwa wamekimbilia sana mtandao wa Facebook. Lakini kadri siku zinavyoenda na mabadiliko ya hii mitandao yenyewe ambao wanaileta kila siku, wafanyabiashara wengi wamehamia kwenye mtandao wa Instagram. Na ndio huko ambako wateja wengi niliowapata wakinitafuta niwaeleze namna ambavyo wanaweza wakaboresha biashara zao au wakaongeza mauzo kupitia mtandao wa Instagram.
Wewe kama social media consultant, unafikiria kwamba mtazamo wetu wa kufikiria kwamba Instagram ndo sehemu peke yake ambayo ni nzuri ni mtazamo ambao ni kweli, ni dhahiri ya kwamba wateja wengi tunaweza tukawapata kupitia Instagram au Facebook pia wapo?
Hata Facebook wapo. Yaani wateja wapo kwenye kila mtandao. Ila huwezi ukasema kwamba utakuwepo kwenye kila mtandao. Cha muhimu kwanza wewe unatakiwa ujue biashara yangu ni biashara gani ninayoitangaza mtandaoni, au ni bidhaa zangu ni zipi ninazotaka kuzitangaza mtandaoni. Ninawalenga watu gani? Je, hawa watu ninaowalenga ni wapenzi wa kutumia mtandao gani? Sasa kama ukishafanya utafiti kama hizo, ukajua, unaweza ukafanya mwenyewe au ukatafuta watu kama sisi ambao tumebobea kwenye hizo kazi sasa tunazifanya kwa muda mrefu, kujua kwamba nature ya kitu unachotaka kukiuza mtandaoni au kitu unachokitaka kukitangaza mtandaoni, watu wako wako wapi? Wako Facebook au wako Instagram au wako Twitter au wako LinkedIn. Wenda unaweza ukapoteza muda mrefu sana Facebook au Instagram, kumbe watu wako wewe wapo LinkedIn au wako Twitter. Kwa hiyo au hata hawapo kwenye mitandao ya kijamii, wanatumia tu website. Kwa hiyo sasa unatakiwa ujue nature ya biashara yako, watu wako unaotaka kuwafikia, ndio hapo sasa uende kwenye mtandao husika.
Kwa maelezo yako hayo ina maana ya kwamba nyie kama ma consultant wa social media mnaweza mkawa mnatambua zaidi kwamba aina ya wateja hawa wanapatikana katika social media platform hii.
Ndio.
Labda kwa kutuibia tu siri kwa kutuibia tu siri kwamba ni aina gani ya biashara unatakiwa ubezi zaidi kwenye Instagram na aina gani ya biashara unaweza ukabezi Facebook na aina gani ya biashara unaweza ukabezi LinkedIn. Unaweza ukatupa tu labda kwa mfano tu, yani mfano.
Ni kwa mfano tukitaalamu sisi kwa lugha yetu ya maconsultant au watu tunaofanya biashara kama hizo za ushauri tunasemaga njoo ofisini. Yaani mtu akishakuuliza swali kama hilo utasikia tu njoo ofisini. Lakini
leo hatutaki twende ofisini.
Lakini kwa kusaidia tu, yani naweza nikasema kama unauza hizi vitu ambavyo tunaita Vitu vinavyo trend. Nikisema vitu vinavyo trend ni hivi vitu ambavyo vinatokea vipya kila siku, labda ni bidhaa au ni product, lakini ni product ambazo kila baada ya muda zinatokea nyingine, especially bidhaa ambazo zinatumiwa sana na vijana. Sasa kama unauza bidhaa ambazo zinatumiwa sana na vijana, na ukizingatia vijana wengi sana wako kwenye mtandao wa Instagram. Kwa mfano wanaouza nguo za kike, viatu vya kike, nguo za kike, urembo, wamebezi sana kwenye mtandao wa Instagram. Kwa sababu gani? Watumiaji wengi wa hizo bidhaa au wafuatiliaji wengi wa hivyo vitu wapo kwenye mtandao wa Instagram. Ukiangalia wanafunzi karibia wa vyuo, asilimia kubwa wapo kwenye mtandao wa Instagram. Sasa kama unauza magauni, si viatu vya kike, au unauza simu hizi, tunaona watu wanaouza iPhone wengi wamejaa Instagram. Kwa sababu gani? Watu wengi sana wanaohitaji hivyo vitu wapo kwenye mtandao wa Instagram. Kwa kama unauza vitu kama hivyo, ndio unaweza ukawafuata watu huko.
Okay, tunashukuru kwa mfano wako mzuri, ingawaje hatujakupa haki yako ya kukufuata ofisini, labda mwishoni tutakufuata tu.
Wako Instagram. Tanifuata tu. Yes.
Wewe kitaaluma wewe umesomea nini? Unajua mtu anaweza akasoma civil engineering lakini akaona fursa kwenye kwamba kuna watu wengi hawana, wako illiterate na mambo ya mitandao. Wewe umesomea nini hasa?
Mimi kitaaluma mimi nimesomea masuala ya masoko na mahusiano kwa umma. Kozi yangu inaitwa Marketing and Public Relations.
Oh. Wow.
Yes, nimemaliza Chuo Kikuu cha Taifa cha Usafirishaji NIT hapo.
Labda watu wengi wanashangaa sasa kwamba kwa nini watu wengi tu wamesoma kozi kama hiyo lakini hawana mindset kama yako. Wewe hiki kitu ambacho unakifanya ulikisoma darasani?
Hilo swali nimekuwa nikiulizwa sana. Hichi kitu ambacho mimi nakifanya, actually naweza nikasema nimekisoma darasani kwa uchache, lakini nguvu kubwa nimetafuta mimi mwenyewe kupitia hiyo hiyo mitandao ya kijamii, ambapo nimetafuta maarifa huko. Kuna kozi nyingi zinatolewa sana mtandaoni, ukienda YouTube vitu vinafundishwa, lakini pia nimetafuta fursa mbalimbali ambazo zinatolewa na taasisi mbalimbali za kuwezesha vijana kupata hii elimu ya kidigitali, elimu ya kusimamia kurasa za mitandao. Kwa hiyo pia nimesoma sehemu tofauti tofauti sana toka nikiwa chuo. Nimekuwa nikisoma hizi, nimejaza vyeti vingi sana vya digital. Hata ukipita hapo kwenye page yangu utaona kuna cheti nimeposti, nadhani kama sio jana ni asubuhi hii. Kwa hiyo ni mtu naendelea kusoma kila siku.
Okay. Na labda tungependa kujua zaidi kwamba wewe ni mahususi kabisa ni kozi gani ambazo umezisoma ambazo zimekuongezea skills zaidi. Mtu yeyote ambaye anataka kufanya kazi na wewe ajue kwamba hafanyi kazi na mtu layman au hafanyi kazi na mtu ambaye tu ana elimu ya mtaala, lakini una elimu ya kidunia zaidi ambayo ni elimu ambayo ni ya uhalisia zaidi.
Okay, kwa mfano kama cheti ambacho nimeposti leo ni kinaitwa Digital Business for Africa. Ni masomo tu yanayoelezea digital business, hizi biashara za mitandaoni ni kwa namna gani zinafanyika, zifanyikeje ili mtu aweze kufikia malengo yake. Lakini nimesoma digital business, hizo ni ilitolewa na taasisi moja inaitwa Doti Tanzania kama unaifahamu. Kule nimesoma kozi karibia 2. Lakini pia kuna watu wanaitwa The Social Media Academy, kule nimesoma, nina cheti. Yaani nimesoma kozi nyingi nyingi ambazo siwezi nikazitaja zote hapa. Ndo kama hivyo nimekuambia, nyingine ni za online, lakini mimi kitu ambacho ninahakikisha ni kusoma kozi na kuhakikisha nahitimu napata cheti.
Lengo lako ulikuwa ni lengo la kusoma hizo kozi ilikuwa ni kupata cheti tu au ulikuwa unataka kuongeza skills katika utendaji kazi wako?
Hapana, yani cheti inakuja tu ni matokeo kwa sababu nimeshasoma. Kwa kama nimesoma nimemaliza, lazima nikichukue cheti changu. Lakini lengo langu mimi la kusoma ilikuwa ni kupata maarifa sahihi ya namna ya kufanya kitu ambacho ninakifanya kwa usahihi.
Kwa mtu mwingine ambaye anatutazama na anatusikiliza katika Young Insight Podcast, anapenda na yeye awe kama wewe, umeona, anapenda awe kama wewe, labda utuambie tu, tupe siri katika hizo kozi zote ambazo umesoma, ni vitu ambavyo haukuvisoma darasani au ni vitu vipya kabisa ambavyo unatamani mtu mwingine ili atake kuwa advanced zaidi na elimu ile aliyopata, akitaka kuongeza anatakiwa apitie pia hizo kozi, ni za muhimu?
Actually kwanza naweza nikasema hata kama mtu hajasoma kozi ya marketing, anaweza kufanya kitu ambacho ninakifanya, kwa sababu huko kote nimepata maarifa hayo. Nilikuwa nasoma pia na watu wengine ambao hata hawakusoma hiyo kozi ya marketing, na sasa hivi ninawaona wako vizuri tu wanafanya kazi. Lakini kitu ambacho naweza nikasema mimi Fursa niliyoiona au opportunity kubwa ambayo mimi ninayo ni hiyo kozi ya marketing, kwa sababu hiki ninachofanya ni marketing, ni masoko. Na ile elimu niliyoipata darasani, kwa hiyo nikiongezea na hizi elimu ninazozipata huku, ndio maana imenipa nguvu kubwa ya kufanya hichi kitu ninachokifanya kwa usahihi zaidi, kwa sababu nina hizo background mbili. Ninajifunza huku nje ya darasani, lakini pia darasani nina taaluma ya masoko.
Okay, una muda gani tangu ujiajiri na hii, tangu uhitimu, una muda gani mpaka umefikia umekuwa na maarifa kama haya? Naona una maarifa mengi, hebu tuambie umehitimu lini?
Actually mimi maarifa haya sikuanza kuyatafuta mara baada ya kuhitimu. Niliyatafuta toka nikiwa chuo mwaka wa kwanza.
Wow.
Mimi ni mtu wa kupenda kuhudhuria semina, mafunzo mbalimbali. Yaani nikiona sehemu inatolewa mafunzo yanayomhusu mtu kujiendeleza yeye mwenyewe, mimi nilikuwa ni mtu wa kuhudhuria tu. Kwa hiyo kupitia hiyo kutafuta maarifa ndo nikaanza kutambua kwamba mimi career ninayoisomea au hii kozi yangu ninayoisomea, nina opportunity gani zingine zinaweza zikapatikana kupitia hii kozi yangu, fursa gani nyingine. Sasa katika kutafuta fursa nyingine ambazo zinapatikana kwa kupitia hii kozi yangu, ndo nikagundua hii issue ya digital marketing. Ndio maana nikaanza kutafuta maarifa tokea nikiwa mwaka wa kwanza. Kwa unaona mwaka wa kwanza wote nilikuwa natafuta maarifa.
Wewe ulianza mwaka wa kwanza mwaka gani?
2019.
2019.
Yes. Kwa unaona 2019.
Na umehitimu mwaka gani?
Mwaka huu mimi ndo nimehitimu chuo.
Umesha graduate tayari?
Bado karibu na kukaribisha. Sija graduate na graduate mwezi wa 12 tarehe 16.
Wow. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe hautatembea na vyeti vyako na bahasha, kwa sababu tayari tunaona kabisa kwamba umejiajiri sehemu ambapo tutakuhitaji tu watu wengi.
Actually sijui kama ninaweza nikatembea na vyeti na bahasha, kwa sababu hata toka nilipomaliza chuo bado sijaanza kufanya hicho kitu. Ninafanya hizi kazi
ambacho mimi nimefurahi kutokana na maelezo yako haya, nimeona ni mtu ambaye umesoma hiyo kozi yako ikiwa kwenye damu. Kwa sababu mtu anakuja kuomba kazi ya sales and marketing, ukimuuliza utatangaza wapi bidhaa yangu, atakwambia nitatangaza Instagram, Facebook. Lakini ukimwambia hebu naomba nione ukurasa wako, nione kweli kama hiyo kazi unaifanya, unakuta anaposti tu paka, anaposti, yani anaposti vitu vya kawaida na ana like, ana followers labda 200.
wewe mwenyewe,
Sasa unamuuliza hii ni kampuni kubwa, unataka kwenda kutangaza vitu kwa watu 200. Kwa hiyo nikiangalia kwenye ukurasa wako hapa una followers kama 10,700. Hongera sana bana. Umeanza lini? Watu wengi wanaweza kawa na follow kwa sababu ni mwanadada, anaweza kawa na kufollow kwa sababu you are beauty na nini, lakini naona content zako nyingi ni za biashara. Mimi mwenyewe nimekufollow kwa sababu niliona una mambo ambayo yananihusu. Nikaona nikufollow. Kwa hiyo Hongera sana kwamba kufikisha watu 10,000 wakiwa wanakufollow kwa sababu ya kutaka kujifunza kitu fulani, sio kwa sababu you are beauty au nini.
Asante sana.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana hasa kwa mwanamke. Na sasa hivi wewe hii huduma unaona kabisa kwamba umepiga hatua kubwa kiasi gani? Unaweza ukatuambia ukubwa wa huduma yako hadi sasa hivi tangu ulivyoanza na sasa hivi inakupa matumaini ya kutokukata tamaa?
Kwanza kabisa tangu nilipoanza mpaka sasa hivi naona nimepiga hatua kubwa sana, kwa sababu hapo mwanzoni nilianza kufanya kazi mwenyewe. Lakini mpaka kufikia sasa hivi sifanyi kazi mwenyewe, nafanya kazi na watu. Yani ninapata kazi ambazo Tayari ni kubwa, naona nahitaji mtu wa kusaidiana naye, nahitaji watu wa kusaidiana nao.
ni kubwa.
Kwa hiyo unaweza ukaona sijaweka wazi kwenye mtandao labda kama nafanya kazi nina watu ninaofanya nao kazi, lakini ni kwamba nina watu ninaofanya nao kazi na tunasaidiana ili kuhakikisha mtu yoyote ambaye atataka huduma yangu mimi anaipata huduma nzuri na kwa wakati stahiki. Kwa hiyo mimi naona ni hatua kubwa, kwa sababu kama ninaweza nikapata kazi ambayo ninafanya mimi na nikamsaidia na kijana mwenzangu kupata kipato kupitia kazi hiyo hiyo ambayo nimeianzisha mimi, kwangu mimi naona ni hatua kubwa.
Wateja wenu mnaowalenga hasa ni wapi?
Wafanyabiashara.
Wafanyabiashara.
Wengi sana ni wafanyabiashara, lakini sasa tumevuka mipaka tu ya kudili na wafanyabiashara, tunaenda mpaka watu wenye taasisi ambao wanahitaji kuzitangaza taasisi zao kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kutokana na hapo kwamba kadri kitu unavyokifanya mtandaoni watu wanaona, Juzi juzi hapa nimepokea mpaka watu ambao yani mtu mwenyewe tu personal, sio hafanyi biashara yoyote mtandaoni, yeye anataka kujitangaza tu yeye mtandaoni kama yeye ni nani. Ese mtu ni daktari, anataka watu wamjue kama yeye ni daktari mtandaoni, anafanya vitu gani au taaluma yake ipoje, anakuwa anashare zile maarifa na vitu kama hivyo. Kwa mtu kama huyu anataka aanze kujenga brand yake mtandaoni ili baada ya miaka miwili mitatu watu waweze kujua kwamba anahusika na nini na kile kitu ambacho ametaka kukifikisha kwa jamii kiweze kufika. Kwa unaona tunafanya kazi na wafanyabiashara, taasisi na mtu mmoja mmoja.
Ashumu basi kwamba nimewapa mamlaka ya kunisaidia mimi niweze kukua toka hatua nilionayo kwenda hatua nyingine. Ni vitu gani hasa huwa mnakusudia kwa mtu kuvigusa ili kweli mtu aonekane kwamba miezi miwili iliyopita kabla hajawa na Neema alikuwa hivi na sasa hivi yuko hivi? Ni vitu gani ambavyo mnavigusa kwa haraka haraka kwenye ukurasa wa mtu ili kuhakikisha kwamba mnambrandi vizuri? Nikiviangalia mkinitajia, hebu angalia hiki kitu, angalia hiki kitu, angalia hiki kitu, nakuta kweli ni kitu ambacho kiko smart.
Okay, kwanza kabisa sisi tunachokiangalia kwa haraka zaidi ni kuachilia mbali kwamba tumjue yule mtu ana lengo gani, anataka afanye nini mtandaoni. Tukishavijua hivyo vyote, kitu kikubwa ambacho sisi tunazingatia ni uwepo wa yule mtu kwenye mitandao husika. Yaani kama yeye ameshaamua kufanya kazi na sisi, kitu tunachokiangalia ni kila siku yule mtu awepo mtandaoni. Sio kama ameposti leo, kesho hajaposti, kesho kutwa akaposti, hapana. Awepo mtandaoni na awepo kwa mpangilio maalum, asiposti tu kama zamani ambavyo alikuwa anaamka asubuhi leo kapata video kaposti, kapata picha kaposti, hapana. Anafanya vitu kwa mpangilio, lakini pia tunahakikisha ile uwepo wake wa mtandaoni unakuwa ni mkubwa. Lakini mvuto wa ukurasa wake, we mwenyewe ni shahidi hapo, ukiangalia ukurasa wangu kweli una mvuto, sio kama najisifia, lakini ni
Yeah. Ndo maana nakwambia kwamba kupata mtu ambaye atakufollow mpaka ufikishe followers 10,000 ni umejitahidi kwa kiasi kikubwa sana.
yes. Actually hata mwanzoni ambapo, kwa sababu mimi mwanzoni nilikuwa sijagundua hiyo fursa kama nilivyokuambia kipindi naanza chuo. Nilikuwa naweza nikaenda kwenye sehemu tu kupiga picha kwa ajili ya birthday na nini, na ziposti huko picha 10, 20. Lakini nikaja kujiuliza hivi hizi picha na posti kwa ajili ya nini? Sasa mara baada ya kuanza kufanya hiyo kazi na kuanza kuboost matangazo, kufanya matangazo ya kile kitu unachokifanya, nikaona watu wengi sana wamenifuatilia. Na ukiangalia hapo watu wengi sana walionifuatilia mimi ni wafanyabiashara. Yaani nikipita ukurasa wangu nikiangalia followers wangu wengi ni wafanyabiashara. Kwa hiyo unaona kwamba watu wamekuja wamevutiwa na hiyo kazi, ndio maana wameweza kufollow huo ukurasa. Kwa sisi tunahangaika pia na ukurasa wa yule mtu, lazima upendeze, kwa sababu mtandaoni tukasema kama ni kama kioo chako. Mtu kabla hajaja hapa kwa dokta, lazima aangalie dokta mtandaoni watu wanasemaje kuhusu yeye. Comment za watu wengine wanasemaje, watu wanalike vitu vyake, watu hawalike. Unaona? Kwa sisi tunahakikisha tunamjengea mazingira mazuri yule mteja wetu aweze kuonekana mtandaoni kama
Kitu cha pili hapo, yeah.
professional.
Kitu cha pili muonekano. Kitu cha tatu.
Kitu cha kwanza ni muonekano. Kitu cha pili ile consistency tumesema, uwepo wake wa mtandaoni, lazima awepo mtandaoni mara kwa mara.
Kingine.
Kingine ambacho tunahakikisha huyu mtu, tunahakikisha anafikia watu wengi zaidi.
Wow.
Kwa sababu bila kufikia watu wengi tayari anakuwa hana kitu ambacho anakifanya. Kwa sisi tunahakikisha yule mtu wetu anafikia watu wengi. Kwa kama ni issue za kufanya matangazo tutamshauri, tutamsaidia namna ya kufanya matangazo, kama ni kujitangaza yeye au kutangaza bidhaa zake ili aweze kufikia watu wengi. Yes. Lakini vipo vitu vingi dokta. Yaani vipo vitu vingi sana ambavyo tunavifanya. Kwa mfano kama masuala ya graphics, kama anahitaji apate graphics nzuri. Yaani hivyo. Watu wana comment kwenye page yake, lazima tuhakikishe kwamba wale watu wanajibiwa haraka iwezekanavyo.
Mnaweza.
Yaani huwezi ukakuta mtu ka comment leo unamjibu kesho. Mtu anaulizia bidhaa leo unamjibu kesho kutwa. Na mimi huwa naashumugi mtu anataka kusafiri, yuko airport pale. Begi lake limechanika. Hawezi kupata duka lolote pale, tayari yuko pale airport, anahitaji aingie mtandaoni aone ni page gani ina mabegi mazuri, ya request wamfanyie delivery. Sasa mimi naingia mtandaoni nakuja na request begi, nalitaka ili begi, lakini we haupo online. Ukiangalia hapo hujanikosa, umenikosa, nitahangaika huku na huku.
Afu unakuta huyo huyo mmiliki wa mtandao wa Instagram au Facebook kazima notification.
Ndio anasema zinamsumbua au anazima data kila mara bando linaisha.
Anasema zinamsumbua.
Angalia tena sasa hivi masuala ya bando ndo yapo juu. Kwa mtu anazima data. Sasa anakosa mteja.
Anakosa mteja.
Kwa ndo ile unakuta mtu anafanya biashara mtandaoni lakini haoni matokeo mazuri, anashindwa kujua sasa sioni matokeo mazuri kwa sababu gani?
Na mimi asubuhi niliandika huko kwenye mtandao hapo, nikaandika kwamba kitu chochote unachokifanya, ukiona kama unafanya biashara mtandaoni au unafanya kitu chochote kile, ukiona hupati matokeo mazuri, kubali, kataa, kuna maarifa umeyakosa kwenye hilo eneo.
Nikuulize kitu kimoja. Kama mimi na biashara yangu nikaamua mimi mwenyewe nijisimamie, nijipostie tu ninavyojisikia, sawa, na kusimamiwa na Neema, kuna utofauti gani?
Kuna utofauti mkubwa tu. Tena umesema nijipostie, bora ungesema nipate elimu, ili unipate elimu kutoka kwa Neema, let's say nifanye nini na nini ili niwe na mpangilio mzuri, niposti mwenyewe, lakini tayari nina elimu.
Okay, kwa hiyo kumbe wewe Neema unaweza kumfundisha mtu yeye mwenyewe ajisimamie.
Ndio.
Alafu pia unaweza uka take over page yake ukaisimamia wewe mwenyewe kupost kama yeye hana muda.
Umsimamia. Ndio. Ndio.
Wow, hebu hivi vitu viwili viongee vizuri, maana hapa ndipo watu wengi wanapatamani sasa.
Okay.
Yes.
Kwanza kabisa ukiangalia asilimia kubwa ya watu wanaofanya biashara mtandaoni wamegawanyika tu katika makundi mawili kama sio matatu. Kuna wale wanaoanza kabisa, kuna wale ambao wapo katikati, na kuna wale ambao walisha kuwa na mafanikio fulani mtandaoni na ndo hao tu wanaoonekana.
Okay.
Kwa hiyo sasa kama mtu ndo anaanza, yeye anaona kulipa gharama za mtu kumsimamia ukurasa wake kwa mwezi, kwa sababu sio pesa kidogo, ni pesa nyingi kidogo. Lakini sio kama nawatisha. Kwa mtu anaona mimi kulipa gharama kila mwezi itakuwa ni ngumu, mimi nahitaji haya maarifa. Kwa hiyo sisi tunakuwa na mwezi mzima na yule mtu mpaka miezi miwili saa nyingine.
Okay.
Tunampa maarifa, tunafanya naye kazi, tunasema namna gani anatakiwa afanye kule mtandaoni, anatakiwa aposti vipi, anatakiwa aandikeje caption zake ili ziwe na, tunampa madini, tunampa maarifa, tunampa madini, tunamtengenezea na ukurasa wake unakuwa na sura mpya.
Mnampa madini. Wow.
Ukishuka kwenye peji yangu chini kabisa huko kuna siku niliposti peji ambazo nishai kufanya nazo kazi. Kwa hiyo nikazitag pale kwamba angalia peji hii, angalia peji hii.
Wow.
Kwa hiyo tukifanya kazi na mtu tunampa maarifa, lakini tunaenda naye kumbadilishia ukurasa wake mpaka pale ambapo unakuwa umesimama na yeye tayari anakuwa na yale maarifa, anafanya kazi yake mwenyewe.
Wow.
Ukiachilia hao sasa ndo wale wengine ambao kabisa hana muda kabisa, ndo anataka ukurasa wake umusimamie. Hiyo pia tunafanya.
Hao ni mabosi sasa, taasisi, eh?
Sio mabosi, ni mtu tu akiona kama biashara yake tayari imeshakuwa, anahitaji presence yake ya online iwe kila mara awepo mtandaoni, anahitaji kukea wateja wake. Mtu akicomment anataka mtu ajibiwe hapo hapo, DM zijibiwe. Kwa yule mtu akiona hana muda na anaufahamu kwamba biashara mtandaoni inatakiwa iende hivi, ndo pale anakuambia bwana nisaidie.
Kwa wazungu wanasema una outsource.
Ndio, una outsource, yes.
Wow. Kwa hiyo kumbe kuna mtu leo hii anaweza akawa na biashara yake imeanza kukua kwa kasi, badala ya kumwajiri mfanyakazi ambaye atakuwa anakuja pale anarudi kwa ajili ya kujibu message, kwa ajili ya kufuatilia mitandao ya kijamii na kugombana naye hapa na pale, anaweza aka outsource kazi hiyo kwako na ukaifanya.
Ndio, na ndio hivi, yes, ndio hivi watu wengi wanavyofanya.
Ndio maana yake. Okay, na umesema ya kwamba wewe una timu ambayo inakusaidia kuhakikisha kwamba hata kama una peji 1000 unaweza ukazimanage.
Ndio maana nisema nina timu ya watu tunaofanya nao kazi.
Wow.
Mwanzoni nilikuwa nafanya mwenyewe, ila kadri siku zinavyoenda
Umezidiwa na wateja.
sio kusema nimezidiwa na wateja, ni ile tu kutaka mtu ambaye nafanya naye kazi apate kile kitu ambacho anatarajia kukipata anavyokuja. Kwa ndio maana nikaongeza timu ya kufanya nayo kazi.
Na unataka kuniambia kwamba sio watu ambao mna gharama kubwa sana ambazo mtu hawezi kuafford, ni sawa na ameajiri mtu. Unajua tunataka kuangalia kwamba nataka ku outsource ukurasa wangu uwe managed na wewe Neema, alafu pia nataka kuajiri mtu.
Hapana.
Naangalia ipi ambayo ni cost effective kati ya kumhire Neema au kumwajiri mfanyakazi niwe nakaa naye nani. Kwa nyie mmelitazamaje hilo?
Amna, nafikiri hiyo cost haiwezi kulingana. Ile ya kumwajiri mtu lazima itakuwa tu kubwa sana, kwa sababu yule mtu unavyomwajiri atakuja pale nauli, anakula na kila kitu, yani yuko ofisini muda wote.
Okay.
Kwa hiyo ile kudili na yule mtu na kufanya kazi na sisi, nafikiri yule mtu atakuwa na gharama kubwa zaidi.
Na huwa mna vitu ambavyo mna handle kwa mtu ambaye mnataka kufanya naye kazi. Kuna vitu ambavyo huwa mna handle kwamba hivi vitu tutahakikisha kwako tumevikamilisha ili uweze kutufanyia assessment, kwa sababu mimi natakiwa pia ni wa evaluate utendaji kazi wenu, kama kweli mmedeliver huduma nzuri kwangu, Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mnakuwa mnafunga mkataba na mteja kwamba tutahakikisha tumeongeza mauzo at least kwa asilimia hii, kwa asilimia hii ndani ya muda fulani, au commitment yenu ikoje kwa mteja ili mteja awe na uhakika kabisa kwamba ndani ya miezi 3 akipima ufanisi wenu anaona kabisa kuna maendeleo makubwa katika biashara yake?
Okay, kwa hivi kwanza kabisa kwenye kusimamia kama ni ukurasa wa mtu, yani ondoa tu lile wazo la kuposti. Yani fanya kama kuposti hakupo, kwa sababu hiyo ni kipengele kidogo sana katika biashara za mitandaoni. Yani kitendo cha kuamka na kuchukua picha na kuposti sio ndo kazi ya social media manager. Sio ndo kazi ya mtu anayetaka kupata wateja mtandaoni. Hapana, kuna kazi nyingi nyingi zaidi ya hapo. Ndio maana mimi kabla sijaanza kufanya kazi na mtu, lazima nijue huyu mtu lengo lake la mtandaoni ni nini. Lengo lake anataka kuongeza mauzo. Lengo lake kwa sasa hivi hataki sana kuongeza mauzo, ila anataka tu biashara yake ifahamike kwa watu wengi. Unajua kuna kitu kama hicho kwamba mimi nina huduma naitoa, lakini kwa miaka hii miwili mimi sijajikita kufanya mauzo makubwa sana, ila nataka watu wafahamu kwamba mimi nafanya hichi kitu. Kwa hiyo lazima tujue huyo mtu lengo lake la kuwa kule mtandaoni ni nini. Kama ni kuongeza mauzo, ili tuende naye sawa, tujue kwamba mpaka kufikia hapa mauzo yatakuwa yameongezeka. Au kama lengo lako ni kutengeneza awareness, mpaka kufikia hapa basi watu watakuwa tumewafikia kwa kiwango hiki. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo lazima muangalie na mteja. Sasa mkishaangalia na mteja wako, mkishazungumza, ndio pale mnaandikishiana kwamba tutafanya hiki na hiki na hiki na hichi tunafanya kwa makubaliano yako wewe na sisi. Kwa mara baada ya ule muda ukifika, lazima na yeye apewe muda wa kuona kwamba je, hichi kitu mlichokisema kimekamilika. Na uzuri ni kwamba sisi kazi zetu zinaonekana, yani kadri siku zinavyoendelea ukurasa wako unauona unazidi kubadilika. Na hata wale ambao nawapaga mafunzo, namwambiaga mtu kabisa, siwezi nikakupa mafunzo mwezi mzima afu ndo tukamaliza mwezi ndo nikakwambia anza. Hapana, nakupa mafunzo huku tunafanya. Mwezi ukiisha na wewe mwenyewe unaona ukurasa wako umebadilika.
Sawa, labda mtu yeyote ambaye anatusikiliza anaweza akakutafuta nadhani katika mitandao yako ya kijamii ili aweze kupata maelezo zaidi namna gani anaweza akafanya huduma na wewe.
Okay.
Kiujumla ningependa kujua kwamba je, kwa vijana ambao wanahitaji kujifunza, unajua vijana wengi huwa hawataki kujifunza kwa mitandao. Yaani ni vijana wa digital economy, ni vijana wa kileo, umenielewa, lakini hawaamini mitandao. Mtu anakuambia mimi nataka nije kabisa hapo hapo nijifunze. Mkimwambia mimi nitakufundisha kwa WhatsApp, hamna. Mimi nataka ni mna sehemu ambayo huwa mnakutana na wateja au kuna siku maalum ambazo umezitenga kukutana na watu ambao wanataka umwelekeze kabisa kubadilisha profile, unabonyeza hapa. Kuna sehemu maalum ya hivyo?
Kuna sehemu maalum. Actually tunafanya kazi ofisini, hatufanyi kazi holela holela tu, tuna ofisi. Ofisi iko Ubungo external. Ukifika pale, kwa mfano kama utakuwa unataka kuja sasa, utachukua mawasiliano yangu, tutawasiliana, au ukipita tu kwenye ukurasa wangu wa Instagram, mimi ukini DM muda wote najibu, ukituma comment najibu.
Wow.
Kwa hiyo tuna ofisi, ofisi ipo external. Mtu akija pale ambaye anataka huduma ile ya moja kwa moja ya kuelekezwa kama unavyosema, kubadilisha profile ni hapa, kuandika caption una seti hivi, kuchukua linki sijui kufanyaje, kuposti huku unafanya hivi, kuposti story. Unajua hata kutumia stories zile unapostigi kila siku dokta, kuna mtu mwingine hajui, na ile ni sehemu nzuri sana ya kutangaza biashara. Kwa mtu anataka kujifunza vitu kama hivyo physical kabisa, anaweza akafika ofisini na tukamfundisha.
Labda tu kwa kifupi tu ni kwamba kwa mtu yeyote ambaye anatusikiliza kabla hajaja ofisini, hebu jaribu kumpa vionjo. Mimi ni daktari, so nikitaka kumpa mtu proof ya kwamba anaweza kupungua kilo 20 ndani ya mwezi mmoja, huwa natoa tips kwamba jaribu kutekeleza hivi. Mtu akipungua kilo 5 ndani ya mwezi mmoja anajenga trust na mimi, kwa hiyo anaweza kaja ili aweze kupungua kilo 30 zaidi. So tunaamini kwenye kutoa asilimia kadhaa and then unapata the rest kwa sababu utakuwa umejenga trust kwa mteja. Ni vitu gani mtu leo ambaye ana ukurasa wa Facebook au Instagram akifanyia kazi anaweza kuongeza mauzo? Hebu mwambie.
Okay. Cha kwanza kabisa ambacho mtu mwenye ukurasa wowote ule wa mitandao ya kijamii kwa ajili ya kufanya biashara, kitu ambacho akikifanyia kazi au vitu vitatu vinne au vitano ambavyo anaweza akavifanyia kazi ni hivi hapa. Cha kwanza kabisa, uwepo wake kwenye mtandao ule husika.
Ndio.
Yaani lazima hakikishe kila siku anaonesha kile kitu ambacho anakifanya mtandaoni.
Okay.
Iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, lazima awepo kwenye mtandao, lazima aposti kile kitu ambacho anataka kukitangaza.
Okay.
Kitu cha pili, lazima ajifunze kuandaa ujumbe au maudhui ambayo yatamshawishi mtu kununua kitu chake anachokiuza.
Sio tu kupost available.
Sio tu kuposti available.
Eh?
Kwa mfano dokta, mimi nauza juisi labda, najitangaza mtandaoni.
Mm. Mm.
Nikaposti pale, karibu tunauza juisi glasi 3000.
Eh.
Na wewe ukaja pale kama dokta ukaandika, bwana, juisi fresh za matunda zinapatikana. Na hii ni juisi maalum kwa watu wenye tatizo hili na hili, au watu wanaotaka kuongeza hichi kitu mwilini.
Mm.
Nani atapata wateja?
Mimi ambaye nimetoa maelezo.
Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Cha kwanza kabisa uhakikishe unakuwepo online. Cha pili, maudhui yale unayoposti hakikisha unawapa watu faida kabla ya kuwavuta waje wanunue.
Hapo ndo kwenye ugonjwa. Hapo nakwambia hivi, anaandika available.
No.
Alafu anaandika pale DM no reply.
No DM, no refund. Yaani unamtisha mtu pale kwenye bio tu.
Ehe, twende swala la tatu.
Kwa swala la tatu, vitu unavyoposti, picha.
Ehe.
Kama unaposti picha, kama unaposti video, hakikisha vina quality, vina ubora.
Wow.
Huwezi ukachukua tu picha huko, picha ile ile ya China kule, bidhaa ikiwa China imepigwa, umetumiwa, picha haina ubora, unao unaituma hiyo hiyo mtandaoni.
Ile uhalisia wa kitu.
Uhalisia hamna. Lazima mimi nione bwana, wewe unauza unga, tuone umeushika unga wako, umeupiga picha, ndo huu hapa. Na mimi nasema au kweli dokta anauza unga huu, hata hapa si ofisini kwake.
Mm.
Lakini wewe
Mtu anaenda na Google.
ana Google kitu una kidownload mpaka saa nyingine kitu kina logo ya kampuni nyingine. Wewe unaona pale inapoteza uhalisia.
Okay. Kwa hiyo hilo ni kosa. Inatakiwa mtu hata kama ni winga anunue pisi kadhaa za viatu nini, alafu zile pisi kadhaa za viatu ndo apige.
Azipige. Hata kabla hajanunua, we si winga, fanya kazi na watu vizuri, ongea na mwenye duka, nenda pale, bwana mimi ndo fulani mnaowauziaga simu na duka letu ndo hili hapa, simu ndo hizi hapa.
Mm. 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 Mm.
Unapiga picha pale tunaona. Kwani hapo kuna shida gani? Mimi nitajua kama sio duka lako.
Kuliko kwenda kutafuta hizi kia,
Kuliko kwenda kudownload mapicha afu ndo unayaposti unategemea mtu atavutiwa kununua.
hilo ni kosa.
Hilo ni kosa.
Wow.
Lakini kitu
Yeyote anayetusikiliza nadhani atabadilika. Mimi nimependa sana tips zako. Ehe, tip nyingine. Hebu nipe tips nyingine.
Au ulikuwa kuna we doctor, lakini wewe uko vizuri kudownloadigi picha.
Ehe.
Wewe una
Hebu nipe tips zingine.
Tips nyingine, ukiachana tu na maudhui na picha zile ambazo unaposti ziwe katika ubora, watakaoendelea kufuatilia ukurasa wangu wataona kwanza nimeelezea mpaka application za kudownload hata kwa simu tu, kwamba unaweza ukadownload hizo application ukaedit picha vizuri kuliko kuposti tu picha.
Mhm. Mhm.
Umepiga picha tu na simu, sitaki utaje brand yoyote hapa, lakini unapost unajua kabisa simu yangu haina picha nzuri.
Mm.
Kwa jaribu kutafuta application mbalimbali ambazo unaweza ukaedit picha ili ikawa na muonekano mzuri.
Wow. Okay.
Lakini kitu kingine, as tunaendelea kusogea huku juu, kitu kingine ni pale kwenye bio yako.
Mm. Kwenye bio.
Pale unapoweka maelezo yako, unapoweka namba ya simu, pakoje kujieleza?
Kujieleza.
Jieleze vizuri, unauza nini, unapatikana wapi na mawasiliano yako ni yapi,
Okay.
ili mtu asipate shida. Lakini kitu kingine, profile picha ulioweka inaonekana. Kitu kingine, kwa haraka haraka, jina unalolitumia kwenye peji yako. Unakuta mtu katumia jina gumu, hata mtu kulishika inakuwa ni ngumu. Yaani mimi nataka nikishika kwa mfano jina, nikienda pale kama ni Neema Kaniki linaonekana, kama ni Dr.
Mm.
Boaz ni Dr. Boaz.
Mm.
Nimelisoma jina, hata nikitembea kesho nikikumbuka kuhusu masuala ya afya nakumbuka kuna Dr. Boaz. What if ungejiita sijui Mr.
Mm.
nani nani, Queen of nini nini.
Mm.
Yaani unajua kuna majina
Magumu.
kuna majina magumu hayatambulishi biashara yako vizuri.
Hayatambulishi biashara vizuri.
Kwa hiyo angalia kuanzia jina uliloweka, profile picha, kwenye bio umeandikaje, picha unazoposti, caption yako unaiandika vipi?
Okay, na
Una mwendelezo wa kuposti kila saa, unajibu wateja
mwendelezo wa kuposti mara kwa mara.
mara kwa mara.
Kuna umuhimu wake katika hilo.
Ndio kuna umuhimu wake. Kwa sababu gani? Mimi ili nijenge kukuamini wewe, si lazima niwe na kuona kila saa.
Mm.
Kwa kama sikuoni, hata kwa mfano ukaenda kwenye page doctor, unataka kununua kitu, ukakuta mtu kaposti mwezi wa 8 au wa 9.
Mm. Mm. Mm.
Bidhaa ni nzuri tu, lakini mwisho wa kuposti mwezi wa 8. Wewe sasa hivi tupo mwezi wa 11, utanunua?
Naogopa. Naogopa.
Lazima uogope. Lakini mimi nikienda pale siku mbili zilizopita ndo kaposti, Sijui masaa 7. Naona watu wako available, wako vizuri, wako active.
Wako active.
Nikienda kwenye DM huku kwenye nani, kwenye comment umejibu watu.
Status.
Nikienda kwenye Insta story pale umeposti stories, kuna watu walikuwa wameomba kitu fulani umeliposti. Kwa hiyo naona huyu mtu ni mtu kama mimi, tunaye ni mtafutaji kama mimi, sio robot.
Sio robot.
Kwa hiyo natafuta huduma. Kwa watu kwenye mtandao wanataka uhalisia, wanataka waone wewe ni mpambanaji kama mimi ninavyopambana. Kwa hiyo tunasaidiana, nanunua kitu kwako. Alafu pia kitu kingine ambacho watu hawakijua, wafanya biashara wengi hawataki kusocialize kwenye mitandao.
Hapo unamaanisha nini?
Kwa sababu lengo la mitandao sio kufanya biashara, kumbuka mpaka hapo. Lengo la mitandao ililetwa ili watu tu socialize, tujamiane kule mtandaoni.
Lengo la mitandao ni nini?
Niwe naangalia dokta kaweka nini, kinafurahisha, kifurahishi, kimenichekesha, kinahuzunisha, nionyeshe huzuni. Unaona, ndio maana watu wanaweka na emoji zile tucheke. Kwa hiyo sasa kama wewe huonyeshi ushirikiano kwenye mtandao, tayari kuna wimbi kubwa la watu unalipoteza.
Wow.
Kwamba wewe una kazi tu, ukiingia mtandaoni umeposti vitu vyako unatoka. Hulike cha mwenzako, alafu unataka watu waje wa like. Unakuta mtu ni mfanyabiashara amekuwa watu kama let's say watu 1000, watu 2000, 3000 mpaka 5000 wamemfollow. Kila siku ana like vitu vyake. Yeye hata siku moja haendi kwenye page zao kulike wala kucomment. Siku wale watu wakikuunfollow utasemaje?
Umenikumbusha kitu kikubwa sana kwa sababu juzi nilikaa kwenye ukurasa wangu nikaangalia idadi ya watu ambao wamenifollow, nikaja nikagundua ya kwamba asilimia kubwa ni wanawake, sio wanaume.
Okay.
Yaani asilimia kubwa sana, kama 70% hivi ni wanawake, sio wanaume.
Okay.
Na siku zote nimekuwa nikiposti vitu ambavyo vinazungumzia mambo ya familia, migogoro, mikwaruzano ya kwenye familia. Nimekuwa nikipata comments nyingi sana. So juzi kati nimejaribu kuposti tu memes fulani nilikuwa naandika kuhusu mambo ya uzazi wa mpango na nini. Nimeona vinapata engagement kubwa sana.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo siku hizi ambacho nimekuja kugundua kwamba kwa sababu nimeshajua nature ya watu wangu nilionao, siku ambayo najisikia sio kuposti mambo ya kidokta, kuna vitu na post ili niweze kucheka kidogo, naona comment za watu zinavyomiminika.
Umeona eh?
Kumbe watu usipowastua huwezi kusocialize nao.
Kweli usipowashtua watu huwezi kusocialize nao.
Kwa hiyo unafika tu pale unaposti kitu unaondoka.
Unaposti tu unaondoka. Ulike vitu vya wenzako, ucomment kwa wenzako, ukurasa unalala.
Kwanza ukurasa unalala.
Na kwanza ngoja nikwambie kitu dokta. Umeshawahi kuingia kwenye mtandao wa kijamii, lese ukamfollow, nataja tu watu kwa sababu wao ni maarufu sana kwenye mitandao wala wana effect. Ukamfollow pale Alikiba, ukamfollow Diamond, ukamfollow sijui msanii gani mwingine, unaoneka pale chini wanakuletea nani, Konde Boy pia huyu hapa. Sijui nani huyu hapa. Kwa hata watu wakiwa na suggestions, nikienda pale nikatafuta madokta wawili, nikamfollow dokta fulani, dokta fulani, dokta fulani.
Suggestions.
Instagram wenyewe wananiletea kama umempenda huyu dokta huyu na huyu Dr. Boaz pia unaweza ukafanyaje? Wewe unafikiri kwa nini wanakuletea pale zile suggestion?
Ukampenda.
Pale hawaleti tu kwa sababu tu yule mtu yupo, wanaleta kwa sababu yule mtu ni active, anashare vitu ambavyo vinaendana na wale watu uliowatafuta wewe. Kwa hiyo Instagram, kama wewe utakuwa na mwendelezo wa kufanya kitu kimoja hicho hicho, kama wewe utakuwa ni mtu wa kusocialize, Instagram wenyewe wanakupa kipaumbele. Wanaona huyu ni mtu wetu, anatumia mtandao wetu na anajihusisha na kitu hiki. Kwa hiyo wakiona mtu yeyote tu mwenye shida ya kutafuta kitu kama cha kwako, wanakusogeza kwa yule mtu.
Labda ndo maana mimi huwa napenda sana kuangalia kwenye zile trending. Siku moja nilikutana na post yako, nika ignore. Siku nyingine tena nikakutana na post yako, nika ignore.
Bora umesema ukweli.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikasema, mbona huyu ana vitu ambavyo ni interesting, viko related na vitu ambavyo napenda. Nikaa nimekufollow, mwisho wa siku nikaa nafurahi vitu unavyoposti na nafurahi sana.
Okay.
Nilikuwa naangalia hata ukurasa wako jinsi ambavyo umeutengeneza. So kwanza ni mtu ambao unaonekana ni mtu halisi, una post, unaonyesha, una post picha zako halisi, umeona una posti video popote pale unapoenda, una posti video.
Okay. Okay. Hata hii nitaiposti.
Sasa nilitaka kujua kwamba unawezaje kuishi na marafiki? Marafiki kwa sababu wewe unaposti hadi news, unaposti vitu vigumu vigumu. Wanawake wengi wanapenda kuposti sehemu wanakula pizza, wako sehemu outing, hotel fulani hivi nzuri nzuri, wako Beach huko, wako kwenye swimming pool. We naona unapost vitu vigumu vigumu tu.
Daktari unanichekesha.
Unaishije sasa na marafiki zako? Eh?
Actually, naishi
Sijaona pizza sijaona nini, unapost vitu vigumu vigumu tu, uko na kompyuta, uko na nini. Unaishije na marafiki zako?
Okay, mimi naishi nao vizuri kwa sababu hizo
What type ya marafiki ulionao? Yaani nimeangalia ukurasa wako, nataka kujua what type ya marafiki zako ulionao.
Okay, hicho kitu ambacho mimi ninakifanya ni kuna kitu kimoja ambacho watu wengi hawakijui. Mimi nina marafiki actually na ninaenda out, nafanya kila kitu ambacho watu wengi wanafanya pia, hata kama sio kwa ukubwa huo, lakini beach naenda, KFC kama hivi jana ilikuwa offer, nimeenda.
Wow. Sasa mbona hatuoni huku?
Sijaposti kwa sababu gani? Hapo ni kazini, yani hiyo ndio ofisi yangu. Kwa hiyo siwezi nikaichafua ofisi yangu na kila kitu.
Wow. Wow. Kwa hiyo unakuwa unachuja, ehe?
Lakini pia nachuja, lakini pia mtu ambaye amefollow huo ukurasa kwa ajili ya kupata maarifa, anataka kila siku apate maarifa, na mimi nataka kila siku apate maarifa. Siwezi leo nikamwekea nipo bichi, kesho namwelekea nipo KFC, kesho namwekea nipo wapi, afu kesho kutwa ndo nampa maarifa. Hapana, mimi ninachohakikisha kila siku lazima mtu apate maarifa.
Uwe na consistency.
Hata kama ukiona hapo saa ingine mbona na post jamani nipo kwenye event na nini, au nataka mpate
Unaposti vitu vigumu vigumu. Yaani uposti vile ambavyo marafiki zako wengi wanaposti.
na post nipo kwenye event. Alafu pia kitu kingine kwa watu wengine pia ambao sio wafanya biashara, kama una ukurasa wako wa mtandao wote, Instagram, Facebook, jaribu kuposti vitu vinavyokuhusu wewe. Kwa sababu gani? Kama wewe kweli una target au una mpango mtu mwingine atake kufanya kazi na wewe kupitia ukurasa wako wa mitandao, huwezi ukawa unaposti kila kitu, mtu atashindwa kukujua wewe ni nani. Kwa mfano, mtu unakuta ukurasa huo huo kajiposti yeye, kamposti shangazi yake, mtoto sijui mjomba wake gani ana birthday, kaposti marafiki zake wachu. Yani mpaka yeye mwenyewe sasa mwenye ukurasa unashindwa kumjua ni nani. Wewe umeona pale kabisa mtu amejiandika labda ni musician, anapiga bezi vizuri, ni mpiga bezi mzuri. Wewe unaandaa event unatafuta mtu kama huyo. Lakini sasa umeenda kwenye Instagram yake pale kweli kajiweka ni musician, ni mpiga bezi mzuri. Ukienda kwenye page sasa hata umskani huyu mtu tu ni yupi, hata ana muonekano gani, kajaza watu. Wewe unashindwa kumjua mtu ni nani. Kwa hiyo hicho kitu pia ni hivi, watu wengi wanatakiwa wajifunze kwamba hii ndio maana ikaitwa personal profile, personal page.
Personal profile.
Kwa hiyo ni page yako wewe. Kama utaamua kwamba wewe ni mtu wa social wa kuposti vitu vya watu, basi uwe na sababu maalumu.
Mimi
Mwingine ana sababu zake maalumu, anataka tu ajenge fan base kubwa mtandaoni, hata kama watu wasimjue yeye ni nani, lakini anataka ukurasa wake tu uende mbali, ndio maana anaposti kila kitu. Kwa hiyo kila unachokifanya mtandaoni uwe na sababu maalum, uwe na lengo.
nilichokuja kugundua sasa hivi au nilichogundua wewe, kila ukurasa wa mtu unavyouangalia kuna vitu vingi sana una generate kichwani mwako. Kuna vitu vingi sana una generate. Hebu nikuulize, mimi nilikufollow and then wewe can follow back. Kitu gani kilikuvutia katika ukurasa wangu?
Dokta bwana, hapana sasa.
Kwa sababu sitaki nikwambie kitu gani ambacho natakiwa kuboresha, hicho tutaongea nyuma hapa. Kitu gani kilikuvutia kwenye page yangu ukaona kabisa hii page iko hivi na hivi, eh?
Kwanza hiyo page nadhani nilishai kuiposti kuna siku. Niliposti kama mtu aangalie mfano wa kama anahitaji ushauri wa masuala ya afya na nini, ajaribu kufuatilia hiyo page. Kitu mimi kilichonivutia kwenye page yako ni ule uhalisia. Yaani napenda nione mtu anafanya, ananipa ushauri, alafu huyo mtu nione kama ni mtu kama mimi.
Okay.
Yaani ningekuta tu pale umejaza ma quotation kibao ya afya. Sisemi kwamba wanaoweka quotation wanakosea, lakini ni kila mtu ana target yake. Ila kwa upande wangu ningekuta pale quotation tu umeziweka nini sijui afya na nini, hata sikuoni sikujui. Sijui, sidhani kama ningekufollow. Labda ungekuwa umeweka vitu ambavyo vingeniingia sana akilini. Lakini nilivyoona tu kwamba unaapia, unaonekana, unaongea, nikaona unaonyesha ukiwa ofisini. Kuna siku moja ukawa unapika nyumbani, maziwa yakaisha, ukakimbia kuchukua maziwa. Yani hapo ndo nikarudi kabisa nikaangalia ukurasa nimeufollow kweli?
Oh.
Nikasema nimeufollow. Kwa hiyo ile uhalisia wako wa mtandaoni ndo ambao mnanivutia mimi kufuatilia page yako. Kwa hiyo nikiona unaposti umeshika unga, unatuonyesha sayansi ya mapishi ikoje, vitu kama hivyo ndo vinanifanya mimi ni follow huo ukurasa.
Wow. Unaongeleaje swala la uaminifu? Kwa sababu swala la uaminifu mtandaoni, mi nimekuwa mfanyabiashara mtandaoni kwa miaka kama 7.
Nimekuja kujaribu tu kitu kimoja kwamba nikianzisha biashara nyingine inakuwa ni ngumu sana kumuuzia mteja kitu mtandaoni.
Okay.
Lakini katika hii biashara yangu nyingine, huduma yangu hii, inakuwa ni rahisi sana kuuza kitu mtandaoni kwa sababu nishajenga trust. Unazungumziaje swala la uaminifu? Kwa sababu naona sasa bado uaminifu, watu wengi bado hawatrust kabisa social media. Mnafanyaje sasa kuhakikisha kwamba watu wengi wanaamini mitandao ya kijamii?
Kwanza kabisa kitu ambacho kinafanya mpaka mtu asiamini mtandao, sababu kubwa inafanywa na wafanyabiashara wenyewe. Yaani yule mtu ambaye yupo kwenye mtandaoni kwa ajili ya kuuza kitu fulani, yeye ndo anasababisha watu wasimwamini.
Okay.
Nilishasema pale mwanzo dokta kwamba wewe kila siku unatupostia tu nguo, umeposti viatu, unauza bidhaa, unaposti vyombo. Vile vyombo vya kudownload, vile vyombo vya China vinauzika sana vile vyombo, lakini vinauzika kwa watu ambao wana elimu ya kutumia mitandao ya kijamii.
Tena vyombo vya kudownload.
Wewe huwezi ukachukua picha ukazidownload ukaziposti kule. Mimi naweza nikahisi huyu tu ni mtu amejifungulia tu peji yake ameweka tu vitu, labda ni mwizi, hana hata duka. Lakini yule mtu ambaye anaonyesha uhalisia wake mtandaoni, kwa mfano kuna mtu mwingine kama kila siku akiamka lazima aposti story. Jamani, ndo nimeamka, nipo hapa naenda kupanda basi. Ofisi yangu kama mnavyojua iko wapi? Kijitonyama. Kwa mimi ninayeona pale, yani najenga uaminifu na ule mtu, nakuwa kama ni ndugu yangu, kama rafiki yangu. Unaona anafika ofisini, anapiga picha, anaposti vitu, saa nyingine hata anachukua video akiwa anaongea na wateja. Kwa vile vitu vinamfanya mtu aongeze uaminifu baina yake yeye na yule mtu muuzaji. Lakini kama utakuwa unaposti tu picha au video tu ambazo hata hazikuoneshi wewe ni nani, pale unajipunguzia uaminifu kwa wateja wako. Kwa swala la uaminifu linaanza kwanza kwa muuzaji mwenyewe, alafu likishaenda kwa muuzaji mwenyewe ndipo baadaye sasa tuhangaike kuwapa watu maarifa sasa ya namna ya kuamini hizi biashara za mitandao au ya namna ya kutumia mitandao ya kijamii kununua na kuuza vitu.
Kumbe Neema, wewe ni mtu ambaye unahitajika kwa kila mtu, kwa sababu mtu hata kama ana ukurasa mdogo anaweza kuwaaminisha wale wale wateja wake wachache na akafanya mauzo.
Kabisa, kabisa.
Unajua watu wengi wanahangaika kutafuta followers, ananunua hadi kurasa zenye followers laki ngapi. Kumbe anaweza akawa na followers tu wachache na akafanya mauzo.
Wachache tu. Ndio, na ndio maana ukiangalia kwa mfano sasa hivi kuna watu wana ukurasa una followers 600, lakini katika hao followers 600, 100 ni wateja au 50 ni wateja.
Anauza.
Wewe utanunua followers 20,000 na ngapi, 70,000 na ngapi, 200,000, alafu huna hata mteja. Ina maana gani? Haina maana. Kinachohitajika ni wewe kujitahidi kuonesha kwamba jamani, mimi ni mtu halisi kama ninyi.
Mtu anauziwa ukurasa shilingi 500,000 kwa sababu eti ukurasa una yeah.
Serious?
Badala ya kukuza ukurasa kuanzia chini.
Kwa sababu unavyonunua watu, wale watu ina maana hawana kitu chochote ambacho watakifanya kwenye page yako. Lakini pia na sisi ambao tutakuja kwenye ile page tutaona haina uhusiano na watu. What if ungeingia kwenye page yangu ukakuta nimeposti kitu hamna mtu amelike, hamna mtu ana comment, lazima unashtuka. Hata wewe mwenyewe kuanza kuweka like, afu na follow, hata wewe mwenyewe kuanza kuweka like au kucomment unashindwa.
Yeah. Afu na followers wengi.
Kwa hiyo watu wasihangaike na hivyo vitu. Yaani nadhani hiyo ni elimu potofu tu ambayo watu wanapotoshwa kwamba ukinunua followers sijui utapata nini. Hapana, mtandaoni ni sehemu kama sehemu nyingine ya kibiashara. Ina strategy, ina mbinu za kuanza kidogo kidogo mpaka unakuwa unafikia ile level.
Unashauri mtu aanze kidogo kidogo.
Kitu chochote ushaambiwa, hakuna kitu kinachoanzia juu. Vitu vyote vinaanzia chini. Shtuka sasa unaanzia biashara na una page na watu wengi kiasi hicho.
Wa kununua.
Lazima utashuka tu. Tena unaweza ukakaa na hilo lipeji lako baadaye ukaona ngoja nirudi.
Alifai. Labda umkuta mtu alifollow ile page kwa sababu walikuwa na post picha za wanawake walio uchi nini, kwa hazina uhalisia, wewe unakuja kuuza labda iPad,
Ndio. Hazina uhalisi. Na wengine sio tu hivyo, wengine ni marobot kabisa, hawafanyi kitu chochote kwenye page.
wanaongeza followers.
Wanaongeza tu ile namba pale. Sasa unakuta mtu namba kubwa lakini interaction kwenye page hamna. Lakini pia interaction kwenye page ndo kama nilivyokuambia, ili watu wa interact na wewe lazima kuna vitu ufanye vinavyowagusa wao. Kama wewe unajifanyia vitu vyako, unajipostia vitu vyako wewe, umejiposti huko beach, sawa.
Sasa nadhani watazamaji wa Young Insight Podcast wamejifunza vitu vingi sana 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 sana, na watu wengi watapenda kufanya kazi na wewe. Nina imani kabisa watu wengi wanahitaji sana wewe ili waweze kupiga hatua, kwa sababu ni makosa madogo lakini yanawagharimu wafanyabiashara wengi sana. Wewe unapatikana kwa namba zipi na unapatikana wapi, na mtu yeyote ambaye yuko kwenye social media wewe unapatikana kwa jina lipi, ili mtu yeyote ambaye anatusikiliza aweze kukufollow, aweze kunufaika na mengi zaidi kutoka kwako.
Okay, mimi kwenye mitandao yote ya kijamii napatikana kwa jina la Neema Kaniki.
Neema Kaniki.
Yes.
Asiweke underscore wala nini?
Kama Instagram anaweka Neema_Kaniki. Ukienda LinkedIn napatikana Neema Kaniki, ukienda TikTok napatikana kama Neema Kaniki, ukienda Facebook na Twitter napatikana kama Neema Kaniki.
Na biashara yako inaitwaje?
Na biashara yangu kabisa inaitwa social media, mimi naitwa social media consultant kwa sababu nadili na kutoa ushauri kwa watu wanaofanya biashara mtandaoni.
Wow. Na nimependa kwamba kwenye bio yako umeweka ukurasa wako, umeweka na linki ya WhatsApp moja kwa moja.
Yes, kwa hiyo mtu kama unataka namba yangu ya simu ni 07 16 40 98 14. 0716 40 98 14. Lakini pia ukiingia Instagram hapo kama Neema_Kaniki utakuta kuna linki pale kwenye bio, ukibonyeza tu hiyo linki moja kwa moja unaingia WhatsApp, tunaanza kuwasiliana na tunaanza kufanya kazi hapo hapo.
Naangalia ukurasa wako huku, kuna vitu vya muhimu umeposti hivi karibuni. Hizi ndizo aina 5 za video unazoweza kutumia kutangaza bidhaa zako. Mambo ya kuzingatia ukiwa unajenga brand yako mtandaoni. Wow, mbinu zitakazo kusaidia kuwa mtu bora hapa mtandaoni na uanze kunufaika.
Ndio.
Hizi hapa. Mtandaoni unaweza kuhisi kila unachotaka kufanya kimefanyika tayari, tena kwa ubora zaidi, na ikakupelekea kushindwa kuanza cha kwako. Ukawa unajihisi kabisa mbona kila kitu kishafanyika.
Mbona kila kitu kishafanya jamani?
Kumbe kuna vitu vingi unaweza ukavifanya pia kwa ubora zaidi.
Kwa ubora zaidi au kwa namna yako tu tofauti.
Wow.
Au kuna watu wanasubiri wewe ukifanya ndio wataanza kuona kwamba hichi kitu basi ni vizuri zaidi.
Post yako ya mwisho inasema jenga brandi yako mtandaoni kwa njia rahisi ambazo nimekuwekea hapa. Wow.
Ndio.
Nimefurahi sana kujumuika na wewe. Siku nyingine nitakukaribisha. Mimi nadhani una madini mengi sana.
Asante sana. Asante sana Dokta, nashukuru.
Nahitaji kukukaribisha tena na tena na tena.
Asante sana, nami nitashukuru.
Naomba tu usinichoke. Nimefurahi sana, mazungumzo yetu ya leo yalikuwa ni mazuri. Kipindi natamani kisiishe kwa sababu una madini mengi sana, kwa sababu unagusa mapungufu ya watu wengi kwenye mitandao ya kijamii.
Asante sana. Yes.
Vitu unavyoviongea ni vitu ambavyo mimi vilinigharimu sana, na baada ya kuvifanyia kazi niliona mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo natamani sana kila mtu ambaye amesikiliza podcast hii achukue hatua, angalau umpe mwanga katika hivi vitu ambavyo ameviongea. Tunashukuru sana, karibu sana siku nyingine.
Okay. Asante sana Dokta. Asante sana.